M23 vitu biko bigumu. Uvira, M23 ilifika Uvira, akili yao ya kijinga vyenye balikuwa bangali Bukavu, balikuya mbio sana, balikuya banaletwa na basoda babo ba FARDC benye balikuwa banabatumikia muwai sana kabla bazalendo habayafika. To mzee Amuli William Yakutumba alikuja kukamatwa na vice gouverneur Jean Jacques bawai baende ku protéger Bukavu, lakini mbo bikakuwa vile Jean Jacques na mzee Yakutumba bangali munjia, bakakuta kule tayari bapenda pesa baisha beba pesa na kuangusha Bukavu. Waliona kwamba bazalendo bakifika bitakuwa vigumu Bukavu kuanguka. Bukavu ikaangushwa direct, bakavuka hadi Kamanyola. Sasa tatizo yenye niko napenda kusema ni hii ambayo M23 inapata. Balijikaza bakafanya siasa zao zote, wale waliowaingiza Bukavu walifanya njama zote kila wawezalo, M23 ikafika Uvira. Sasa waliokuwa wakizania, walivyokuwa wakizania sivyo walivyokuta Uvira. Akili yao iliwatuma kwamba wakifika Uvira watafika Kalemie kwa urahisi, kwa sababu Uvira kuko maji na watapita maji na wafike Kalemie, kwa sababu maji hamuna frontière, hamuna njia, hamuna. Akili yao ikawatuma vile. Sasa walipofika Uvira walikuta chante makuni, kama vile walivyosema kwamba Tupatupa wakati alienda jehanamu alikuta kuna wanawake wazuri, kumbe ilikuwa siku ya kampeni. Akaenda mbinguni akaona kuko feki CD feki inaumiza wasanii, nirudie jehanamu. Akiwa na akili yake timamu Tupatupa aliporudia jehanamu, Biblia au wimbo inasema alichokikuta sasa jehanamu kilikuwa si cha kawaida. Sasa M23 walichokikuta Uvira kilikuwa kitu ambacho si cha kawaida. Wao walizania kwamba bahari hamna sijui njia, hamna nini, tutapita kwa urahisi. Wakakuta sasa force navale ya mzee Amuri William Yakutumba yenye iko makali kupita wembe. Vyote walivyokuwa wakitarajia vikagonga ukuta. Wakaona sasa baharini ndo fasi pabaya sana kupita sehemu zote. Walichapwa mpaka wakaona kama filmu haikuwa kibongo. Felix Tshisekedi Antoine Beto akatuma naye drone baharini. Utapita wapi? Hamna nafasi ya kujificha, hamna nafasi nyingine yenye sijui ufanye nini, drone isikuone. Wakaona sasa tulichagula fungo mbaya hivi. Sasa wanapangilia warudi, oh, tupite Mwenga Mwenga. Nacheka sana antuka, ba ingénieur de guerre wanashindwa ba M23 huko kwenye mnasema mwende ndo kubaya zaidi kupita Uvira. Hivi Uvira serikali kilikuwa naona kuna raia wengi muplene, mna raia wengi. Sasa munatoka eneo kwenye kuna watu munatenda pigania mpori, hamujui njia, ni lufu lwa imbwa luna kilio. Kwa hiyo Wakongomani mtulie, kule kwenye wanaenda wamechagua sasa fungo mbaya zaidi, drone zitawachoma kwa sababu kule hakuna huruma, ni mpori, hakuna watu. Kama ni kupudrie poudre, kuchoma, yani Hiyo isiwababaishe, hakuna chochote kinye watafanya barabarani. Niliwaambia toka wangali Uvira ho hivi wanadevia njia, wanaanza pita juu kule washukie Swima. Nikawaambia yote ni uongo mtupu. Mtu alikuwa na char de combat, aache char de combat apande lwa kilima kule, sasa aende toboa njia. Sasa wazalendo wa mzee Amuri William Yakutumba wamezoea porini miaka karibu 20. Yaani ukipanga vita vya kupigania porini na wao, hata utoke Israeli, umefanya formation Israeli, hata umefanya formation Risi, utatoka kitika mbele ya mbuzi. Kwa hiyo tunataka kuambia Wakongomani kwamba mtulie, huko kwenye wanaenda hakuna fasi yenye watapenya, hawatasabu kitu. Tulieni. Hivyo wanaanza sasa mauji wale watu wao, mbo wanatoka Goma, mbo maameli mani. Hizo ni ojo za uongo mtupu. Mulitudanganya hapo, wanatoka Goma, mashar de combat, sijui nini iko Kamanyola nini, watu gari 200, habari za uongo. Hiyo njia yenye wamechagua fungo mbaya. Kwa hiyo ninyi watu wa M23 ambao wamekuwa katika grupa hizi, waambie hakukosaki watu wa kwenda kusema habari, warudi kwao waende kusema habari walichokiona Kongo si cha kawaida. Wasiende au plateau waende malizika bure kule au plateau mpori, hawatasabu kitu. Pole sana, pole sana Banyarwanda, Banyamurenge. Hivi mliona mnaanza kuelema soko Baraka. Hii watu walikuwa bashaanza kutafuta kaamani muishi, mzee William anafika vibokoboko tena, hivi mnaenda kuingiza kidole pale kwenye mzee nani Generale Makanaki Kasimbira John anasemaka kwamba mnaingiza kidole kumatako ya kobe. Kwa hiyo mumeenda kukamatia benzenu bao plateau, tena shida kubwa. Batu wa plateau banavimba machafu Minembwe, kukosa chumvi, kukosa tena, mumewatafutia shida ku nini kenye mnatafutia hiyo raia yenye iko plateau? Nataka kuambia Wanyamurenge kwamba mjue hiyo ni njama ya Kagame ya kubamaliza. Musizani anawapenda kwamba amekuja kuwapigania. Hiyo sasa yenye anapanga hapa Kagame kwamba fro ya mie au plateau ni njama ya kubamaliza. Fukuzeni hao wanajeshi wa M23 wa Kagame, na ninyi nyote mnaojiita Wanyamurenge, tieni silaha chini, jisalimishe kuserikali, mutafute usalama wenu, la sivyo mutazaa mtoto mwenye anaitwa ningejua. Tungejua hatungefanya hivi. Hivi serikali inasukuma presque kitu ya 10,000 solda baibu drone nini, hamuta resiste. Hii sasa ni plan ya Kagame ya kumaliza Banyamurenge. Mutahisha musipokubali mashauri, tutaulizana baada ya mwezi mmoja, tutaulizana. Hii audio nisema naituma tariki 14. Musiposikia mashauri, tutaulizana ifikapo tariki 14 ya mwezi wa 6. Ni njama ya Kagame ya kubamaliza. Aliona mnaanza sikilizana hobi bokoboko ka amani nini, akaona bwana wamepona mtego, bakiingia mprocedure za amani hawa bwana bataisha kama vile ninavyopangilia. Ifo nitoshe vikosi vyangu barabarani, nitie vikosi vyangu milimani juu serikali ya Kongo Yamini kama hapa wana ni maadui, ili bazalendo, ili mzee William Yakutumba mwenye alienda kuongea na Bokoboko kwamba tubahurumie kukue kaamani, aamini kama baba bwana ni ba M23, abamalizie. Ni plan ya Kagame. Kwa hiyo msipofungua macho Banyarwanda, ninyi mnaojiita Wanyamulenge, hii mwaka ni fitiringi, mutaisha bure, mutaisha bure, mutaambiwa lile neno lililosemwa katika bahari ya Shamu. Mungu akaambia Waisraeli kwamba hawa wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Wale wote walimezwa na bahari hawakuonekana tena milele. Musipojiretire, tutawaambia kwamba hawa Wanyamulenge mnaowaona leo Kongo hamtawaona tena, kwa sababu plan ya Kagame ni kubamaliza, sio kuwapenda. Fro haiwezi toka kwenye ziko kubarabara, kwenye kuko magari zinaravitaye watu, ndo museme sasa muende ikalia mupori kwenye hakuna ravitaillement, atoshe fro kwenye zilikuwa, haende tilia fro mu manyumba zenu, na ninyi mfurahi ase tunapata msaada, tunapata renfort. Eske Banyamulenge hamuna akili? Ile hali yenye mlizoea mtu kukatala maziwa mama yake, anabaki anakunywa maziwa ya ng'ombe, yani inabatia mukichwa kama vile sijui kama nini, akili zile za kitoto za kunyonya maziwa tu. Hamwezi ona kama hii ni plan ya Kagame ya kutumaliza. Alishindwa Uvira hapa, analeta mamarambo zake zote, drone inaenda kuzisambua muporo Kalundu, anabeba bimadeshe kumagari Rwanda, anashindwa kutaikuwa anabambia tukifika Uvira tutatoboa njia twende Kalemie, anakwama hivi sasa, anabadanganya aende tia from mashambre yenu hivi yenye tunashindwa Uvira, tunafanya renyo, tunataka sasa pita njia ya Mwenga twende sasa vingine wa plateau. Sini bala hii. Kataheni, ambieni Kagame. Hata Biblia ukisoma Ufunuo inasema kwamba kumbukeni pale mlipoangukia mkatubu. Hamwezi jua kama hivi hii ni njama ya kutumaliza, na mkajishushe mbele ya serikali mkatubu ili mtafute usalama wenu. Tafuteni usalama ninyi mnaojiita Banyamulenge. Hii sasa Kagame anaandaa plan ya kuwamaliza juu drone zitabasambua au plateau, amtasabu kitu. Na waonya bitu havijaharibika, muda wa kujiretire ungali. Acheni maswala ya kusema mwende upa, hambie Kagame basoda wake venye na baretire baende kwabo Rwanda. Baadaye nyinyi mnaojiita Banyamulenge, andikeni barua, tumieni serikali, tumetia mikono juu, serikali itawapokea. Wenzenu wanaotoka kwa M23 wanakuja kujisalimisha kuteresa serikali, wanapokelewa vizuri sana na malezi mazuri.